Nice, amelala. Wacha sasa niende kwa kina Brayo, kuna sherehe. I hope asinisikie nikipita. Shit, ndio anaamka. Oi Mungu wangu. Kai, karibu nishikwe. Kai, aki Mungu saidia asiamke. Akisi arudi kulala. Nice, yes, amelala. Wacha sasa nitoke polepole, niende nifungue mlango niende. Leo nayo ni party after party. Ehe.
Keti, unaenda wapi?
Nilikuwa na
Nakuuliza hivi, ni wapi unaenda?
Nilikuwa nataka kupeleka hizi viatu zangu kwa fundi, mama.
Saa 4 ya usiku ni fundi mgani unapelekea kiatu saa hii? Hi?
Fundi alikuwa ameniambia ati nipeleke itengeneze saa hii juu kesho hatakuwa around.
Keti, unanionaga nikiwa mjiga sana. Hi? Unaona mimi nikiwa walika lako? Hmm? Unaweza nidanganya vile unajisikia, si ndio?
Aki hapana mam, si hivyo.
Yaani unagoja nilale usiku utoroke polepole, eh? Uende upatane na watu huko ufanye mambo ya aibu aibu ya usherati, Keti, kwa nyumba yangu mimi. Eh?
Aki God forbid mam, mimi siwezi fanya kitu kama hiyo aki.
Na kwa kweli Mungu ni wa ajabu sana. Yaani mimi nikiwa nimelala hapa naota, eh? Mungu akaniletea kwa ndoto, akanionyesha mtoto wangu anataka kutoroka kwa nyumba. Eh? Alafu malaika wakakuja wakaniamucha, wakaniambia amuka ujionee. Kufuba na kufubua ni ukweli, Keti unataka kutoroka. Eh? Unaona Mungu wangu vile ni very powerful, na kama singekuwa nimeokoka mimi singejua kitendo kama hishi, si ndio?
Mama, aki najua umeokoka, lakini si hivyo vile unafikiria. Aki nilikuwa naenda.
Shut up. Keti, umejibeba kama tissue paper. Yaani wewe unatoroka kwenu usiku wa manane, unaenda kupatana na mwanaume ambaye hana hata akili, akutumie kama tissue paper alafu akuashe. Hi? Wewe unakuwaga hata unajipenda hata kidogo wewe kweli?
Gai mam, sasa nani amesema mimi nilikuwa naenda kwa mwanaume?
Hopeless. Hi? Keti, unadhani mimi nilizaliwa juzi? Hi? Washa nikwambie, mimi nimekula chumvi mingi, sikuzaliwa juzi. Na hapo unadhani umefika, hata mimi nilikuwa hapo na nilipita. Na washa nikwambie ukweli, ukweli mtupu, wewe hata hujiheshimu hata kidogo, hujiheshimu.
Hapana mam.
Keti, unadhani huyo mwanaume unaenda kwake atakusaidia? Atakutumia alafu akuashe, na atakuasha ukiwa na mimba. Unataka hivyo?
Gai hapana mam, mi sitaki.
Na Keti, nama nama nama, ukikosea upate mimba, yi usiniletee mimi. Unanisikia? Na kwa saa hii hata hujamaliza shule, ukikosea uchike mimba, uhame huku, utoke uende ukakae huko ukateseke na huko. Mimi sitakulelea msiko yako. Tumeelewana?
Aki pole sana mam, pole.
Na ujue Keti, maisha ni yako. Ukitaka kuiharibu ni shida yako, utateseka peke yako, sitakuwa mimi. Mimi niko na maisha yangu na niliishi vizuri. Unanisikia vizuri wewe?
Eh, nimesikia mam.
Kwa hivyo hii tabia yako ya kutoroka iiche na iiche leo. Unanielewa vizuri? Na Keti, wacha hii ikuwe mara yako ya mwisho. Umenisikia? Haya, nataka nifuge macho. Nikifuba na kufubua Keti, nisikupate hapa.
Sawa mam.
Hata una haya, hopeless. Mamu, no huyu. Enda huko bedroom, eh? Uombe Mungu msamaha kwa sababu yeye tu ndio anaweza kukusamehe. No huyu.